Habari yako?
Niko mzima ndio.
Eh.
Hmm?
Naona umekata miwa chusi.
Hii nimekata pana, lakini sasa unajua hii uchumi ya Kenya imekuwa mbaya sana.
Eh. Uchumi imekuwa mbaya nakwambia ndugu yangu.
Hmm?
Na umechikasa. Uliweka mbolea?
Ah, hii niliweka tu hii ya kuku kama sisikie papa.
Hukuweka hii ingine.
Oh.
Hii ya kununua kwa kunia.
Mimi ndikilelo papo hii kitu haina ndani kitu. Unachukua na lamba hivi ni mawe tu, sisikia hata hiyo ni ya harufu inakuanga ndani. Mm.
Lakini all in all ulikata.
Mhm.
Naona mimi sasa
Niniambie tuone.
okay, mke wangu karibu anajifungua.
Kwani alijifunga? Mke alijifunga.
Yaani karibu analeta msungu.
Oh. Ungesema hivi bana. Unajua ulikuwa unaniambia nafikiria vitu vingine kama ulimfungia kwa nyumba anajifungulia mwenyewe.
Hapana, si tumechikaza kidogo.
Ah.
Sasa nilikuwa naomba unipeko loan ya shilingi 5,000.
Mhm.
Mke wangu anajifungua na sina chochote. Nimeona umekata miwa juzi. Sasa hivi wewe ni songo.
Mkanja kisianga tunajua saa zingine bana. Sasa wewe ulipea mke wako mimba tulikuwa nayo.
Samito, ndugu yangu, tumeng'ang'ana na wewe tukiwa watoko.
Kidogo tu. Mbona ukuja ukaniulizia hapo nyuma unasema chapana sina kwa. Unaona mimi nimekata miwa sababu ndio nakuja hapo nasema mke wako anajifungua. Si kesho hata nikiuza hata mahindi utakuja uniambie mtoto wako amevunjika mguu.
Nisaidie tu.
Ah.
Ndugu yangu, palipo na nia pana njia. Nimeona nia yako ni umekata miwa. Njia ni uko na pesa. Nisaidie kwa pesa ndugu yangu. Nitakurudishia.
Ati mimi niko na nia na niko na njia.
Yaani ni penye nia kuna njia. Nia ni wewe umekata miwa, wewe ni songo.
Sasa mimi niko na njia.
Kwa hivyo wewe ni tajiri sahi kwa hii kijiji. Unaona nani atakata miwa yake?
Ah. Watu wengine mlisoma mko na maneno kwa midomo lakini hamna pesa. Mnakuja kutuomba sisi masikini.
Unaona hata kwa philosopher nani John Marco alisema help another. Hii mimi ni mtu nasoma.
Hmm? Mpaka unatembea.
Aya, Damascus naye akasema helping a needy is a must.
So boso wijile tuseme tu ulikuja isataka pana pasta.
Kwa hivyo lazima unisaidie.
Tuseme tu ulikuja tu sataka.
You do not need to be asked so many times. Yaani usiulizwe mara mingi ndio upeane msaada.
Mhm. Sasa wacha nikwambie.
Philosopher mwingine anaitwa Marcus kutoka England akasema you must submit to apology. Apology ni kuomba. Kwa hivyo nafaa unisaidie.
Hmm? Alafu sasa pana suniambie tu right bana. Umekuja kunjilwajila na umekuja kuniomba pesa.
Sijakuja kukuhubiria.
Mhm.
Nimekuja kukuambia kwamba mke wangu anaenda kujifungua mapacha na sina chochote ndugu yangu. Huku nacheka.
Hiyo mnaniambia mapacha wewe umevoma umepika pipi yako kwa tumbo picha ukaona na na mapacha. Na unaweza fanya hivyo kumbe hata miguu ni miguu tu mbili imeshika kichwa hivi.
Siku hizi ni digital. Ameenda kwa scanning.
Scanning.
Scanning ni mashini inaonyesha tumbo ya mama yako, bibi yako.
Wali scanning.
Scanning. Unajua ndio maana nyinyi watu ambao mjasoma
Sasa bana, unajua ni kama umekuja kunitusi.
mtuachie sisi.
Tena unaniambia ati mtu sijasoma.
Oh, pole ndugu, lakini utanisaidia.
Nitakusaidia bwana. Lakini usikuchenge nayo mbinu. Maka unakuja na Biblia na sikuonangi hata ukienda kanisa.
Hii ni kitabu, hii ni philosopher aliandika.
Tuone kwanza.
Hii ni How to be Rich written by Amycus Polfensit.
Sasa unataka kuwa rich. Miu.
Amycus Polfensit aliandika hii kitabu How to be Rich.
Miu. Miu kasi fulufeni.
Ukitaka kuwa tajiri njia moja ni kuomba omba. Ukiomba watu 10 hiyo ni pesa ngapi ndugu yangu?
Sasa hatukumi.